Jumatano ya Majivu tunamaanisha kitu gani? Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Siku ya Jumatano ya Majivu ni siku muhimu sana katika liturujia ya Kanisa Katoliki. Ni siku ambapo tunaanza mfungo wa Mtakatifu wa Kwaresma ambao utatuchukua kwa takriban siku 40. Siku ya Jumatano ya Majivu imeitwa hivyo kutokana na neno lenyewe linalotumika katika ishara ya liturujia, kimaanisha tendo linalohusika, hasa kupaka majivu. Tunapaka majivu katika paji la uso, na majivu haya huwa yana maana sana katika maisha haya ya kiliturujia na maisha yetu ya kiroho. Majivu ni alama ya toba, na hiyo tunaikuta katika maneno yanayotamkwa na padre anapokuwa anampaka mtu majivu katika paji la uso, anaposema tubuni na kuiamini Injili, au mwanadamu kumbuka wewe umavumbi na mavumbini utarudi. Tunapozungumzia majivu, binadamu anataka kuonesha kwamba yeye ni kiumbe dhaifu. Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo kwamba Ibrahimu anaona kwamba yeye ni mavumbi na mavumbi tu. Anamuomba, anaona kwamba kwa asili binadamu huyu ambaye ni dhaifu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Ibrahimu anasema, akajibu akasema, basi nimeshika kusema na Bwana, na mimi ni mavumbi na mavumbi na majivu tu. Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 18 aya 27. Hivyo tu kupaka majivu kunaonyesha hali yetu ya udhaifu na kukiri kwamba sisi ni madhaifu. Na tunataka tuungane na Ayubu tena anayesema kwamba alikuwa amebwagwa topeni, kwani yeye si kitu na kamwe ni mavumbi tu na majivu. Na hiyo tunaisoma katika kitabu cha Ayubu sura ya 30 aya ya 19. Siku hii iliyojaa ishara hizo ya kupakwa majivu ni ishara ya kuomboleza na kuona uchungu kwa dhambi zetu. Katika Biblia, majivu na magunia hutumika kwa kuonesha jinsi watu walivyoguswa na kuamua kuomboleza. Mfano, tunamuona Yakobo anamwombolezea mwanaye Yusufu alipopata habari kwamba mwanaye anayempenda ameuawa na wanyama wakali. Hata anapobembelezwa anaona hauwezekani, anaanza kupaka majivu na kujirarua mavazi yake, akajivika magunia na kumlilia mwanaye siku nyingi. Hiyo tunaisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 37 aya ya 34. Lakini hata Zaburi yenyewe ya 102 aya ya 9 inatuambia, maana nimekula majivu kama chakula na kuchanganya kinywaji changu na machozi. Zaburi ya 30 aya ya 11 inasema, uligeuza matanga yangu kwa michezo, ulinivua magunia ukanivika furaha. Hapo mzaburi anamshukuru Mwenyezi Mungu aliyemtoa katika maombolezo. Kwa kujipaka majivu tunapaswa kuona aibu ya matendo yetu mabaya. Baada ya kubakwa kwa mfano na nduguye Amnoni, Tamari ameona haya ya kusema,